Tunaendelea na msimu wa pili sehemu ya 6, msikilizaji, simulizi ABEE Shemeji. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo Yusuf alikuwa amempigia simu Bwana Samiri na kumuuliza una leseni? Akauliza leseni ya nini, ya biashara au ya gari? Asiwezi kukosa kitu kama hiko. Jiandae uje nyumbani kwangu uchukue gari, twende klabu. Sijawahi kwenda klabu, nahitaji leo mpenzi wangu tufurahie wote. Unipeleke klabu zote za hapa Dar es Salaam. Tule kuku kwa mlija. Ghafla Yusuf akabadilika. Akawa sio tena yeye. Hisia zake zote zikahamia kwa Samiri Rajabu. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi katika sehemu ya 6 kujua ni kinaendelea. Emmanuel F. Kwai ndo mtunzi na unakuwa unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, kwa sababu imesimuliwa na mimi director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Emmanuel F. Kwai unampata kupitia Facebook page yake ya Stories za Kwai. WhatsApp na cheki kupitia 0677062012. Tuko pamoja kujua ni kilijili zaidi katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo ABEE Shemeji. Tunaendelea. Mbali na kupewa kila kitu na mumewe kuanzia pesa, mapenzi na upendo wote ambao ulikuwa umeonyeshwa juu yake, lakini kwake ikawa sio kitu kabisa. Bado alikuwa anahisi kumpenda Samiri ingawa hakumchukia mumewe. Ingetokea siku moja ingesema mbele wanaume hao kuambiwa achague mmoja abaki na mmoja, angeshindwa kutoa jibu la haraka haraka. Kila mmoja alikuwa na nafasi yake. Hakuna siku ambayo alikuwa na furaha kama hiyo. Kusikia kwamba Ahmed mumewe atasafiri na isitoshe atakaa mkoani Kilimanjaro kwa takriban miezi miwili, kwake ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Aliamini kwamba angetanua na kufanya kila aina ya starehe akiwa na Samiri bila bughudha yoyote ile. Hilo lilikuwa kichwani kwake, na ndio maana alivyokuwa amehakikisha ndege aliyopanda Ahmed ipo angani inatoboa mawingu, akampandia hewani Samiri na kumpa habari hizo nzuri. Nije kwako saa ngapi? Samiri akauliza simuni, ikielekea tayari kuwa na mchecheto na mtoko huo. Saa 4 hivi ama 5. Poa. Yusuf akakata simu na kurudi ndani ya taxi ambayo alikuwa amewapeleka uwanjani hapo. Ahmed alikuwa tayari amelipia pesa ya kuwapeleka na kumrudisha mkewe mpaka nyumbani. Safari kaanza. Akiwa njiani alikuwa ni mwenye mawazo mengi sana. Hakumfikiria tena Ahmed na kumkumbuka. Hakumfikiria tena Ahmed na kukumbuka usemi wa asiyekuwepo na laki alipo. Kwa kweli ilikuwa ni usiku, ilifanya barabara iwe nyeupe. Dereva akazidi kukanyaga pedeli za gari, akazidisha kasi. Haikuchukua muda mrefu akawa ameshawasili Ubungo Kibangu. Asante kaka na Mungu akubariki. Amen dadangu. Yusrati akazungumza kwa furaha iliyotokana na kwenda disco siku hiyo akiwa na Samiri. Kwa kasi akaingia ndani na kunyosha mpaka chumbani, akatembea mpaka kabatini. Akitafakari ni aina gani ya nguo aipigilie siku hiyo. Mavazi ya disco hakuwa nayo. Hiyo haikumpa tabu sana, akachukua sketi na kuipinda kwa nyuma akiamini lazima itakuwa haimtoshi na kuijaribisha. Kiufupi alitaka kuvaa nguo inayombana. Hii inanibana sana, alisema mwenyewe akiwa mbele ya kioo kikubwa. Ghafla akaanza kuchukia kwa jinsi alivyokuwa amenenepa na kufanya nguo zisimtoshe. Akaingia tena kabatini na kuanza kupekua pekua nguo. Mwisho akaliona gauni lake refu ambalo aliamini akilivaa ni lazima lingemchonga na kumuonesha umbile lake. Gauni hilo alinunuliwa na Ahmed siku moja wakiwa wako wameenda dina, yani chakula cha usiku. Alivyoridhika akaingia bafuni na kujimwagia maji. Alivyotoka toka amekaa juu ya dressing table. Hapo alitumia masaa mengi kujilemba. Hata siku moja hakuwahi kujilemba kwa dakika nyingi namna hiyo. Alivyomaliza hapo kama amechukua foundation na kuanza kujipaka nayo usoni ili uso wake ung'ae. Alivyohakikisha hilo lipo sawa, akachukua lip balm akajipaka mdomoni. Alivyoridhika akasimama ili kujikagua vizuri. Siku hiyo alikubali kwamba ametokelezea, akanyosha dole gumba kumaanisha amejikubali. Hakutaka kuchelewa, kama amechukua simu yake na kumtafuta Samiri hewani. Nipo njiani nakuja. Upande wa pili uko umesikika baada ya simu kupokelewa. Baby, muda wote huo? Ya, hakuna foleni. Chukua boda. Nakaribia kufika lakini. Harakisha. Muda wote alikuwa ni mwenye mchecheto wa kuona klabu kuna fananaje. Alitamani Samiri afike waende dakika hiyo hiyo. Akatembea mpaka sebuleni. Nga, nga, sauti ya mtoto wake mmoja ikasikika akilia kwa sauti kubwa sana. Ikafanya tulia kidogo na kumuita Adima. Akamwambia kwamba hakikisha watoto wao wanakunywa maziwa kwani yeye ana mtoko. Lakini mama Adima akawa kama kuna kitu anataka kuzungumza, huku akiwa na Faisali mkononi mwake analia kwa sauti. Zungumza, mtoto anaumwa. Anaumwa? Umekuwa daktari siku hizi? Hujampa maziwa ya kutosha ndo maana analia. Hapana mama, amekuwa moto sana tangu jioni.
Nilikuwa nataka kuambia ulivyokuwa na baba, lakini mlikuwa mmeshatoka tayari. Nimekwambia mpe maziwa ya kutosha, mimi natoka. Babako akikupigia simu mwambie nimelala. Kwa heri, tutaonana kesho. Ilikuwa ni kauli iliyomfanya Hadima asijue ni kitu gani akifanye. Alimwonea huruma mtoto huyo mchanga aliyekuwa analia kwa sauti mbaya zaidi, alikuwa anachemka, yani wa moto mno. Kiufupi ilielekea alikuwa na homa kali sana, angefanya nini sasa? Wakati mama mtoto hatoi ushirikiano, akajaribu kuingia ndani na kumbembeleza akimpa maziwa, lakini wapi, mtoto alikuwa amechechemaka alia kweli kweli mpaka sauti ikaanza kumkauka. Akili za mtoto huyo zilikuwa mbaya kiasi kwamba alibadilika rangi na kuwa mwekundu. Cha ajabu, alisikia geti linafunguliwa na gari ikawashwa. Jambo hilo likazidi kumuumiza akili. Akasikia mungurumo wa gari likawa linatoka nje, kisha geti likafungwa. Mtoto alikuwa anazidi kulia kwa sauti kali sana. Ikamfanya Hadima alengwe na machozi, akashikwa na hasira na chuki za wazi wazi kwa Yusrati. Akashindwa kumuelewa ni mama wa aina gani. Kilichomfanya umie zaidi, aliamini kabisa ni lazima yupo na hawala wake, kwani sentensi ya kwamba akipigiwa simu na Ahmed asema amelala ilitosha kabisa kumpa jibu hilo. Kuendelea kubaki hapo na kumbembeleza mtoto kusingelisaidia, ilikuwa ni lazima aokoe maisha ya malaika huyo asiyekuwa na hatia, kwani aliamini kama lote bali ingetokea asingejisamehe, kwani alikuwa na uwezo wa kufanya jambo. Alichokifanya ni kuingia ndani chumbani kwake na kuchukua akiba yote ya pesa ambayo alikuwa nayo ndani ya begi. Akambeba na Fadi ambaye alikuwa bado amelala, akawabeba wote kwa safari moja tu hospitalini ili kuangalia ustaarabu wa matibabu. Aise, wewe usigelo wewe. Safi sana. Samili alikuwa nyuma ya usukani amevimba utazani gari lake vile. Mkono mmoja upo juu ya usukani, mwingine nje. Kioo kafungua kaweka kishoka. Maisha kwa upande wake alikuwa ya mteremko, kwani kile alichokuwa anataka kwa Yusra alikuwa anatimiziwa. Ilimfanya aringe na kuamini kwamba anapendwa kwa kiasi cha kutosha. Kwa kidunia kaona kama kaiweka mfukoni. Matanuzi aliyokuwa anayafanya tangu ampate Yusra yalitishia amani. Kwa siku alikuwa na uwezo wa kutumia mpaka 100,000 bila kujuta, kwa sababu aliamini akitaka nyingine atapata. Kiufupi Yusra alikuwa ni kama benki yake, akitaka pesa na chota tu anavyotaka. Pembeni ya gari kushoto alikuwepo Yusra, moyo wake ulikuwa mweupe, kwake aliona kila kitu kipo sawa kabisa. Samili kwake alikuwa ni kila kitu, aliamini hata ikitokea siku moja Ahmed akampiga chini haitakuwa tatizo, tabaki na Samili kwani ndiye mwanaume mwingine anayempa furaha. Ndio maana alikuwa anawaza kumpa kiwanja ili taratibu waanze kujenga na baadaye kikinuka wao wamepata pa kuishi tayari. Hiyo ndio ilikuwa mikakati ya Yusra kichwani mwake. Hilo gauni kama mwimba kwaya. Baby, baby una nguo kabisa ya klabu. Samira alivunja ukimya na kupiga kijembe baada ya kumtizama Yusra kwa kipindi kirefu. Darling, sijawahi kwenda klabu. Yaani sijawahi hata kuwaza kama ipo siku moja nitaenda. Leo kimekusibu nini? Hata sijui, basi tu. Maruani yangu yamenipanda. Sijui ni klabu gani. Kuna kiwanja kimoja kwanza kinaitwa Spirit Sinza pale. Asema pale hawanaga kibali cha kukesha wale. Twende klabu ya next door. Baby, popote pazuri wewe twende tu. Ikiwezekana tupite kote tu. Poa baby. Hapo Samili akasogea karibu na Yusra, wakaanza kunyonyana ndimi kimahaba. Kwa kuwa hakukuwa na magari mengi barabarani, hawakujali. Wakazidi kusonga mbele mpaka walipofika club next door Masaki. Hapo ndipo Samili alipokuwa amepanga kumpeleka Yusra afurahi. Ambapo bosi na mtoa pesa alikuwa ni Yusra. Mazingira ndani yalimshangaza Yusra. Hakutaka kuamini kama kuna watu wanaishi namna hiyo. Alizoea kuona mambo hayo kwenye runinga, sana sana kwenye sinema za Kifilipino. Wasichana walikuwa wengi wamevalia nguo za nusu tupu wakicheza katikati, kana kwamba hakuna kufa tena. Jambo hilo likamfurahisha sana Yusra. Akajutia sana kwa kitendo cha kubaki nyumbani kila siku. Mkononi alikuwa na chupa ya bia ya Window. Hakuwa mlevi sana, lakini siku hiyo alipania kunywa mpaka atambae. Baby, kumbe una smoke? Yusra akawa amemuuliza Samil baada ya kumuona mwanaume huyo akiwa na kipisi cha sigara mkononi. Yes, shika jaribu. No, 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 sitaki. Come on baby, piga pafu moja tu kama hivi. Samili akaweka sigara mdomoni akavuta moshi ndani na kutolea puani kama kumuoneshea mfano Yusra. Akamshawishi naye apige pafu moja. Kwa kusua Yusra akashika sigara akaweka mdomoni na kuvuta. Kilichofuata hapo ilikuwa ni kikohozi cha kwa kwenda mbele, kwa sababu moshi ulimpalia. Hakutaka kuendelea kuvuta tena, alichotaka yeye ilikuwa ni kunywa pombe. Hilo lilikuwa tatizo. Nyimbo iliyomfanya aingie katikati kucheza ni ya 50 Cent aliyomshirikisha Olivia, Candy Shop. Speaker zilikita kwa sauti kubwa sana. Yusra akawa kama mtu aliyekuwa amepagawa. Kazi yake ilikuwa ni kuiweka tu mikono yake hewani. Pombe zilikuwa zinafanya kazi yake. Samili akafika na kumshika kiuno akaanza kucheza Akimbambia kwa nyuma. Wanaenda mpaka chini wanarudi juu. Babe, I love you. I will take you to the candy shop. Boy, one taste of what I got. Bwana, huo ulikuwa ni wimbo. Yusrat akawa na kazi ya kufuatisha maneno ya muziki huo, huku mengine akiyamungunya mungunya tu ya uongo na ukweli, mradi tu afurahie. Yaani ilikuwa furaha tupu. Sawa. Tangu maisha yake ya kunywa pombe akiwa mdogo kidato cha kwanza, hakuwahi kupoteza kumbukumbu ama network, lakini siku hiyo akahisi kwamba amekunywa pombe nyingi sana. Baada ya kufika Masaki Club Next Door na kuona gari ya rafiki yake ipo nje ya ukumbi huo wa disco, hakutaka kukubali. Akafikisha macho yake ili angalie vizuri namba za usajili kwa umakini. Ina maana Ahmed hajasafiri? Hasa kwa nini kanidanganya? Benjamin Ngoi alijisemea mwenyewe baada ya kuwa na uhakika kwamba gari lililopo nje ya ukumbi huo lilikuwa ni la swaiba yake Ahmed Kajeme. Kilichomjia kichwani ni kwamba Ahmed kamdanganya ana safari ya kwenda mkoani Kilimanjaro. Kwa nini anidanganya atasafiri leo? No. Na mfuata ndani wala simpige simu. Benjamin Ngoi akametizama huku na kule ili kuangalia nafasi ya kuweka gari lake kisha aingie ndani ya klabu hiyo, aanze kumsaka Ahmed Kajeme, na akimkuta anakunywa pombe basi waunganishe, kwani hakuwa na rafiki wa kufa na kushibana kama Ahmed, na ndio maana akagairi safari ya kwenda kulala na kutafuta sehemu nzuri ya kupaki gari lake. Alipopata nafasi akaliweka vizuri kisha akateremka. Akachukua simu yake na kuweka mfukoni, akafunga gari na kuanza kutembea hatua za taratibu kisha kama ingia mlango wa klabu. Kilichopeleka ndani humo sio kunywa tu bali kuonana na mshikaji wake Ahmed wapige story. Kazi yake ilikuwa ni kutazama huku na kule akiangalia watu walivyokuwa wanacheza katikati, akaangalia upande wa kaunta, lakini Ahmed hakuwepo. Kilichomfanya atabasamu ni baada ya kumuona shemeji yake Yusrat. Akaamini kwamba ni lazima atakuwepo na Ahmed. Jambo hilo lilikuwa ni la ajabu sana kwa Ahmed kutoka na mke wake usiku kama hiyo. Tena eneo kama hilo, isitoshe ana watoto wadogo wachanga. Licha ya kwanza, lakini hakutaka kulikuza sana, aliacha kama lilivyo kwa sababu ilikuwa ni la kifamilia zaidi. Hakupaswa ahoji wala hata kuingilia kwa sababu haikumuhusu. Kilichomleta hapo ilikuwa ni kunywa tu na sio kuhoji maswali. Akaanza kuwapangua watu ili amfikie Yusrat aliyekuwa upande wa kushoto, lakini cha kushangaza kilichomfanya apigwe na butwani baada ya kumuona kijana mmoja aliyevalia kofia kichwani, t-shirt nyeupe na jinsi anamfuata Yusrat karibu kabisa. Hapo alisita kidogo, kwani picha aliyokuwa analiona hapo hakulielewa vizuri. Mbaya zaidi sura ya kijana huyo haikuwa ngeni machoni mwake. Hiyo haikutosha, akapigwa na butwa baada ya kuona wawili hao wakiwa wanapigana denda. Mapigo ya moyo wake akamwenda kasi sana. Akazani huenda naona ama alikuwa amemfanisha Yusrat, lakini hilo alilipenga kabisa. Baby, I am horny, please I'm dying. Kutoka kutomaswa kifuani na kushikwa shikwa kiunoni na Samili ilimfanya Yusrat apandishe midadi na akana mwambia kwamba na midadi na kufa. Akitaka kufanya mapenzi dakika hiyo hiyo bila kuchelewa, swala hilo lilikuwa ni jepesi kwa Samili. Wakashikana viuno huku wakiyumbayumba mpaka nje kwenye maegesho ya magari. Wakaingia ndani ya gari wakafunga milango na kubinua viti. Kwa kasi ya umeme Yusrat akavua nguo zake bila aibu yoyote ile, akaanza kufanya mambo ya ajabu ndani ya gari. Mbaya zaidi, kila kitu kilishuhudiwa na Benjamin Ngoi, moyo wake ulikuwa unamuuma ajabu. Ukachoma kama pasi ya mkaa. Hakuamini kama gari la Ahmed leo limegeuzwa na kuwa guest bubu. Ilikuwa ni dharau iliyozidi kipimo chake. I say. Hainauma I say. Shirika la ndege ya Tanzania Airways ilikuwa inakaribia kukanyaga ardhi ya mkoa wa Kilimanjaro juu ya uwanja unaoitwa Kilimanjaro International Airport, yani KIA. Taratibu zilifahamika kwamba abiria wote wafunge mikanda yao ili ndege iweze kutua. Hicho ndicho kilichofanyika. Abiria wakafanya hivyo akiwemo Ahmed, ambapo ndege hiyo ikaanza kutoa matairi yake kisha kichwa kikaanza kuangalia chini. Hapo marubani kwa ufundi wao wakaanza kuiteremsha. Kitendo cha matairi kugusa lami katingishika kidogo kisha kukaa sawa. Ilikimbia kwa kasi ya risasi kisha baadaye ikasimama. Ilikuwa ni safari fupi ambayo haikuzidi lisali moja. Lakini ilionekanika kumchosha sana Ahmed, kwani hakupata nafasi ya kupumzika tangu siku iliyopita. Ndio maana muda wote alikuwa anapiga miayo ya usingizi. Isitoshe ilikuwa ni usiku tayari. Ndege ilivyosimama akafungua mkanda na kulishika begi lake dogo la mgongoni na kuanza kutembea kwenye korido ambapo huko alipishana na abiria wenzake. Alivyotoka nje kabisa ya lango akahisi kuna mtu ambaye amemshika bega. Mr. Ahmed Kajeme, nadhani ndo wewe. Mwanaume mrefu mweupe mwenye meno ya Kichaga aliuliza akiwa anamtizama Ahmed kwa makini. Ndio mimi. Naitwa Masawe, karibu Kilimanjaro. Jina hilo halikuwa geni katika masikio yake kwa sababu alipotoka Dar es Salaam alipewa maagizo ya kwamba angepokewa na vijana wawili. Akatizama huku na kule ili kumsubiri kijana mwingine lakini hakutokeza.
Bwana Masawe akawa mbele yake, kumaanisha Ahmed amfuate nyuma. Ambapo huko safari yao ilikomea kwenye gari aina ya Prado lilikuwa linaunguruma, kumaanisha kwamba ndani kuna dereva. Nimempata, Bwana Masawe alimwambia mwenzake ambaye alikuwa nyuma ya usukani. Jamaa huyo akageuka na kumtizama Ahmed. Ahmed, karibu. Asante. Jisikie upo nyumbani, Meku. Mimi naitwa Pregodi Kimaro. Tukupeleke ukapumzike ama tupite sehemu? Naomba nikapumzike. Hakuna shaka. Ndio mara yako ya kwanza kufika Moshi? Pregodi Kimaro alianza usaili huku akiwa anapiga gia. Aligeuza shingo yake nyuma ili angalie namna ya kulichekecha gari. Alifanikiwa kuliweka sawa na safari kaanza. Wanaume wakaonekanika kumchangamkia sana Ahmed kuliko kawaida. Hapo ndipo alipogundua vijana hao pia ni wafanyakazi wenzake, hivyo angelikuwa nao site. Jambo hilo lilimfurahisha kwa sababu wote walikuwa ni wa makamo yake. Isitoshe walikuwa ni wacheshi na stori zao zilikuwa ni za kupiga madili ya pesa tu. Aisee Meku, juzi bwana nilikuwa niko pale Same, Yesu na Maria. Nilikuwa na tajiri mmoja hivi, aliniuliza kama ninaweza kuendesha lori. Pregodi Kimaro alizungumza kwa mbali, alikuwa na tafuzi ya Kichaga. Hiyo ilimfanya Ahmedi asikilize kwa umakini akiwa siti ya nyuma. Si unajua mimi Meku nilivyo sasa. Kila kitu nataka kujaribu. Nikamwambia ndo nikajua ameisha. Yule mdosi akapiga simu, lori kaletwa pale. Akaniambia kwamba niingie niendeshe. Kuingia ndani naona vitu vya ajabu tu. Nikaweka funguo, jasho linanitoka, nikapiga gia. Ilikuwa kidogo ni mgonge huyo mdosi aisee, nikaingiza lori kwenye mtaro. Story ikamfanya Ahmed atabasamu na yeye ilimfurahisha kidogo. Ghafla akakumbuka mkewe Yusra atakama ametoa simu mfukoni ili amtafute. Kilichomshangaza na kilichomfanya ajilaumu ni baada ya kugundua simu yake haina chaji. Yaani imezima kabisa. Akajiahidi akifika hotelini atafanya utaratibu wa kuchaji simu kisha atamtumia ujumbe mfupi mkewe akimtaarifu kama amefika salama. Safari ilizidi kusonga mbele na dakika 45 baadaye wakawa wamefika njia panda. Hapo walinyoosha na kutokea himo. Safari ilizidi kwenda mbele zaidi. Wakakutana barabara ya Makerere ambayo ilikuwa na kilima cha wastani. Wakapandisha. Nusu saa baadaye wakawa wametokezea soko la Mwika. Ahmed alikuwa kimya na shangaa, baridi ilikuwa linamkunguta kisawasawa, lakini alijikaza kisabuni. Hatimaye gari likasimama nje ya nyumba ya wageni. Meku, tumefika. Ahmedi hakuwa na uhakika kwamba anaambiwa yeye kwa sababu hakuelewa nini maana neno Meku. Tumefika eh? Akauliza huko akiwa anashika begi lake vizuri. Akavuta kitasa na kuteremka, ambapo mbele yake walikuwa wanaume hao wawili. Ndani ya nyumba hiyo ya wageni kulikuwa kuna baa moja iliyokuwa imeandikwa kwa juu Mandela. Jambo hilo likamfurahisha kwa sababu alikuwa ni mwenye kiu ya bia. Kila kitu kikaenda sawa baada ya kuonyeshwa chumba chake cha kulala, akiambiwa kwamba asubuhi kukikucha watampitia ili waende site huko Rombo. Sawa, asanteni kwa kila kitu. Usiku mwema. Na nyie pia. Wenyewe alivyotoka, cha kwanza kukitafuta ilikuwa ni socket ya kuchaji simu ili achaji. Alifanya hivyo, akaingia bafuni akajimwagia maji ambayo alikuwa ni ya baridi kweli kweli. Baadaye akavaa nguo pamoja na sweta zito ili kushindana na baridi. Baada ya kutulia akaanza kufikiria jinsi gani apangilie pesa atakazolipwa. Zilikuwa ni fedha ambazo aliamini baada ya kutoka hapo angenunua kiwanja ili aanze kujenga. Hapo itabasamu kidogo na kuona moja ya ndoto zake ikiwa inatimia. Akaanza kupiga picha atakavyoanza kuishi kwake na familia yake. Aliamini kabisa furaha ingeongezeka. Hakutaka kukaa sana kama ametoka nje, ambapo huko alinyosha mpaka kaunta kuliko kuwa kuna vinywaji vingi. Dada mambo, safi kaka, karibu. Asante, nipo ndani chumbani hapo. Naweza kunywa chumbani? Ya, bila shaka. Bia gani? Ndovu. Ngapi? 3. Sawa. Upo chumba namba ngapi? Namba 10. Utaletewa. Hapo alitoka na kuingia moja kwa moja chumbani. Kutokana na baridi kuwa kali, akanyosha moja kwa moja mpaka kitandani na kujifunika na blanketi. Dakika moja baadaye mlango wake ulikuwa umegongwa, akawa ameletewa bia zake, akaziweka mezani na kufungua moja. Akapata wazo la kumpigia mkewe simu. Alivyoangalia vizuri alikeleka kwa sababu aliiweka vibaya na kufanya isingie chaji. Hakuwa na jinsi zaidi ya kunywa bia zake akisubiri simu ipate chaji kidogo amtumie message mkewe akiamini kivyovyote vile Yusrat ni lazima atakuwa akimtafuta hewani. Saa 7 za usiku ndipo alipokuwa amechomoa simu kwenye chaji akaiwasha na kuanza kumsaka Yusrat hewani. Matokeo yake simu iliita bila kupokelewa. Grr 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 grr. Alikuwa katikati ya raha, mguu wake mmoja umewekwa kwenye kiti cha mbele, mwingine upo karibu na gia. Samiri kwa juu yake wanafanya tendo baya la usaliti.
Simu iliita lakini hakuweza kuisikia hata kidogo. Alichohisi ilikuwa ni raha ya ajabu tu. Hiyo ilimfanya Ahmed ajue ni lazima mkewe atakuwa amelala. Alichokifanya ni kumtumia ujumbe mfupi, mke wangu nimefika salama. Simu haikuwa na chaji. Usiku mwema, nakupenda mke wangu. Hakuelewa kwamba mkewe analiwa uroda tena ndani ya gari lake alilonunua kwa jasho lake mwenyewe. Yusra akaendelea kupewa raha za dunia. Kukuruka kara za ndani ya gari zilifanya mpaka gari ianze kunesanesa kwa nje. Kwa watu wazima waliokuwa wanapita nje walielewa nini ambacho kinaendelea ndani ya gari hilo. Mmoja wapo alikuwepo ni Benjamin Ngoi. Atamani kusogea karibu na gari na kumpigia simu Ahmed, lakini aliona hiyo isingetosha. Akatulia mpaka alipomwona kijana anatoka ndani ya gari anafunga zipu, kumaanisha kwamba kesha maliza mchezo. Akarudi nyuma kidogo na kujificha pembeni ya gari. Baada ya kumwona Usrat naye anashuka, anaweka nguo yake sawa. Baby, thank you, I love you. Nipeleke nyumbani. We baki na gari, kesho uje kunichukua. Hili gari ni lako baby, mimi ndo nimekupa. Yusrat alizungumza kwa sauti ya kilevi huku akiwa anapepesuka. Akaingia ndani ya gari na wakaanza kuondoka. Hapo Ngoi naye pia akaingia ndani ya gari lake na kuanza kuwafuata kwa nyuma. Hakutaka kuwasogelea karibu, akiamini Yusrat analifahamu gari lake. Safari yao ikakomea Ubungo Kibangu nyumbani kwa Ahmed. Hapo Benjamin Ngoi alikuwa kwa mbali mita kama 100 hivi. Akazima taa ya gari lake na kuangalia kila kitu kinavyoenda. Cha kushangaza, badala ya gari kuingizwa ndani likaondoka tena. Hapo hapo naye akaanza kulifuata kwa nyuma mpaka walipokuwa wamefika Kinondoni studio. Gari ilisimama, akaingia msichana mwingine aliyevalia kimini cheusi. Gari alikufika mbali likasimama tena na kuanza kunesanesa, kumaanisha kwamba wanafanya ngono. Msichana huyo akashuka na kuondoka zake. Asiweze kubali rafiki yangu afika ugonjwa. This is too much, Ngoi alisema kwa uchungu sana. Kulifumbia jambo hilo macho kulimaanisha kumwona rafiki yake, akiamini kwamba kama kijana huyo angepata magonjwa angepeleka kwa Yusrat na ingelikuwa ni rahisi kumfikia Ahmed. Hakutaka kitu kama hicho kitokee, ndio maana akazidi kumfuatilia mpaka alipofika Sinza Mori. Hapo akaingia ndani na gari kusimama nje ya nyumba ndogo, akaamini hapo ndipo kijana huyo anaishi, kwa sababu baada ya kugonga geti likafunguliwa. Benjamin Ngoi hakutaka kulifumbia swala hilo macho, aliamini kama kufanya hivyo atamuokoa rafiki yake kipenzi, kwani alijua nini maana ya ugonjwa mbaya wa ukimwi unavyotesa kitandani mpaka kukutoa duniani. Hilo ndilo alikuwa analihofia. Hakutaka kumkosa rafiki yake, kwani alikuwa bado mdogo kufa. Ndio maana kulivyokucha tu akamtafuta hewani. Bahati nzuri simu ikapokelewa, akamsalimia na kumpa pole ya safari. Naona upo Uchagani. Kuna baridi sana ise. Paka meno na gongana. Ndio naelekea site sasa hivi. Ase vipi huko Bongo? Huko kama mlivyotuacha ise, najua letu ili joto sana kweli kweli. Ndio nyumbani kwetu ise, tutafanyaje Solozani? Tunakubali matokeo tu. Kweli hakuna jinsi. Niambia utarudi lini? Baada ya miezi miwili. Lakini Moshi si hapo tu bwana, pua na mdomo. Unaweza hata kuwa unakuja na kurudi weekend. Tatizo huku nasimamia vitu vingi sana, lakini nikipata nafasi nitakuja tu Jumamosi moja hivi. Wewe unakuja bwana, ondoa shaka. Kuna jambo nataka kukuambia. Jambo gani? Benjamin Ngoi akatafakari kwa muda kidogo na kukaa kimya. Kuna wazo la ghafla likawa limemjia kichwani, akaelewa ni kwa namna gani Ahmed angepata jazba na maumivu. Hivyo kama lazima akae kimya kwanza, akitafakari njia ya kumwambia bila kumuumiza. Nataka nikutambulishe shemeji yako rasmi. Nataka tukachumbie. Wacha we. Karibu sana chama letu mwanangu. Wapi huko? Asante, nitakupigia simu baadaye kukupa mchakato mzima. Inabidi ukirudi twende wote. Benjamin Ngoi akawa tayari ameua so. Kwa kuwa siku hiyo hakuwa na shughuli nyingi nyumbani kwake, aliamua kutumia mwanya huo kwenda Sinza Mori kukabiliana na kijana mchepuko wa Yusrat. Akawasha gari. Baada ya kufika kaliona gari aina ya Verosa. Akajua lazima kijana huyo bado yupo, hajatoka. Akamsubiri kwa kama dakika 10 nzima ndipo alipomuona. Akateremka ndani ya gari na kumfuata. Mambo vipi? Benjamin akamsalimia Samili ambaye alikuwa anafungua mlango wa gari anataka kuingia ndani. Poa. Samili akaitikia, lakini alionyesha hakuwa na muda na Benjamin, kwani aliendelea kufungua gari mlango na kuingia ndani ya gari. Nina mazungumzo na wewe. Mimi? Ndio wewe hapo. Samahani kidogo, kwani tunafahamiana? Haijalishi, sikia, wewe ni kijana mdogo sana. Hapo Benjamin Ngoi akasonya kwa hasira sana na kumkazia macho Samiri. Kitu unachokifanya kitakugharimu. Mbona siku hili gari lako? Akakae, sikujui nijui. Hebu chukua time. Mbona unaniletea uchuro? Au umetumwa? Achana na Yusrat, ni mke wa mtu. Kama ulikuwa hujui. Mume wake akijua unatembea naye, utapata tabu sana. Benjamin Ngoi hakutaka kujazia mengi zaidi ya kumuonya, akaondoka na kuingia ndani ya gari lake akimwacha Samiri na muangalia kwa dharau sana.
Baada ya mwezi mmoja kupita, Ahmed alifanikiwa kutengeneza pesa nzuri, kwani alikuwa akilipwa kwa siku, kumaanisha kwamba yupo mkoani Kilimanjaro kwa siku 60, yani miezi miwili. Pesa yake haikuwa ya kawaida, hiyo ikamfanya afanye kazi kwa bidii kubwa ili asimwangushe na kumtia aibu bosi wake. Wazo la kununua kiwanja hakutaka kulifanya siri. Lilikuwa ni la kifamilia, kumaanisha kwamba ni lazima amwambie mkewe ili wajadili. Baby, habari nzuri sana hizo. I'm proud of you baby boy. Anafurahi kukupata wewe mke wangu. Faisal na Fadi wanaendeleaje? Vizuri tu, Faisal anaendelea vizuri, alikuwa anaumwa kidogo lakini sasa hivi anaweza mpaka kula. Tumekumisi. Bado mwezi mmoja tu mtaniona. I can't wait to see you my husband. I miss you. Me too sweetheart. Waliongea vitu vingi sana siku hiyo na kutakiana usiku mwema. Kuna wazo likawa limemjia Usrat kichwani. Baada ya siku mbili akamkumbushia Ahmed issue ya kununua kiwanja ili wajenge. Nikirudi baby tutaenda wote kununua. Mume wangu, yes. Kuna ndugu yangu anauza kiwanja bei rahisi kabisa. Tuwahi mapema kabla hajakiuza. Kama unaweza nitumie hizo pesa nikanunue. Darling, mambo ya viwanja hayo sio rahisi kama unavyodhani. Kuna utapeli mwingi sana. Hani ni ndugu yangu namuamini. Heka ngapi? Heka 1.5. Bei gani? Nitaongea naye nimuulize. Kipo wapi kiwanja? Kigamboni, Mji Mwema. Ni sehemu nzuri. Hebu jaribu kuzungumza naye afu utanipa jibu. Sawa mume wangu. Hatari aliyokuwa anataka kuifanya Yusrat ilikuwa ni kubwa mno. Alitaka kuchukua pesa kutoka kwa Ahmed anunue kiwanja kwa jina lake kisha amkabidhi Samili, ama ikiwezekanika amtumie pesa anunue kiwanja wajenge. Mwanamke huyu haikujulikana kama alikuwa amepewa dawa ama ni akili zake mwenyewe. Siku tatu ilivyopita akamseti mume wake na kumwambia atume milioni 7 ili kiwanja kinunuliwe. Kwa Ahmed mara ya kwanza alikuwa mgumu kidogo kutoa kiasi hicho kikubwa cha pesa. Kulalamika sana kwa Yusrat kukamfanya ajisikie vibaya. Acha basi kulalamika bibi, nitakutumia. Usio unalalamika hivyo mke wangu. Sijakataa kukutumia, nilikuwa nahoji tu niweke sawa. Ni pesa nyingi hizo. Hapa nilipo nina nusu yake tu mpaka nikatoe akiba nyingine benki. Sawa baby, nimekuelewa. Nitaacha kuongea basi. Asijasema hivyo, nikutumia wapi? Tigo Pesa. Hapana, haitakuwa salama. Nitakuingizia kwenye akaunti yako. Sawa baby, lini? Kesho jioni nitakuwa tayari. Okay baby, kazi njema. Nakupenda sana. Mlolongo wa kutuma pesa ukuchukua muda mrefu. Alichokifanya Ahmed ni kuvuta pesa zake kutoka kwenye akaunti nyingine akazichanganya na zake alizokuwa amelipwa na kwenda kwenye benki kutuma. Alifurahi sana kupata kiwanja na kumshukuru mke wake kwa kupambana. Hakuamini kama mambo yangelikuwa rahisi namna hiyo na angepata kiwanja Kigamboni. Alivyotuma pesa akampigia Usrat ili kuhakikisha kama zimeingia kwenye akaunti yake. Jibu alilopata likamfanya ashushe pumzi ndefu na kumsisitiza mkewe awe makini kwani kuna matapeli. Samira alikuwa amepaki gari nje ya benki ya CRDB tawi la vijana Mnazi Mmoja. Hakuamini kama siku angeenda kupewa kiasi cha shilingi milioni 8 taslim. Pesa kama hizo hakuwahi kuzimiliki tangu azaliwe. Kitendo cha kuahidiwa anapewa ili anunue kiwanja kilimtia kiwewe. Akapanga mikakati mikubwa sana kichwani. Ghafla wazo jingine likawa limemjia. Amdhulumu Yusrat akimbie mbali na pesa hizo. Lakini nafsi nyingine ikamzuia. Akatafakari kwa muda kiasi akiwa anaangalia watu walivyokuwa wanaingia na kutoka nje ya benki, akimsubiri Yusrat atoke na maburungutu ya pesa. Nusu saa baadaye akamwona Yusrat akiwa anatoka kwenye mlango wa kioo akiwa na begi mgongoni. Akafika mpaka kwenye gari. Baby, nimekuweka sana eh. Yusrat akauliza huku anatupa begi la pesa kwenye viti vya nyuma. Hapana, ulifanikiwa? Ndio, pesa hizo hapo. Nakusikiliza. Wewe ndio uniambie cha kufanya. Juzi umeniambia kwamba kiwanja umepata. Yes, Vikindu huko. Ndio wapi? Ukivuka Mbagala. Milioni 8 hizo hapo baby. Na kuomba usije ukanifanyia nijute. Nimeamua kujitoa muhanga kufa ama kupona kwa ajili yako. Na mfahamu mume wangu akija kujua, sijui itakuwaje. Nahitaji mapema tufanye hili jambo. Akija kugundua tayari tuna nyumba yetu. Hilo usijali mpenzi. Nitacheza kama Michael Scofield. Ngoja niongee na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Sagasa, ni dalali. Sawa baby, mimi nawahi nyumbani na kuachia gari leo jioni unipe jibu. Hilo ndilo jambo la msingi ambalo Samira alikuwa analisubiria kwa hamu kubwa sana, kukabidhiwa gari. Alipomkisha Usrat kwake akageuza gari na kulipaki sehemu tulivu ili achungulie pesa kama ni kweli ama anaota. Alivyokuwa amefungua data vilikuwa ni vibunda vya shilingi 10,000 10,000 vilivyofungwa vizuri na rubber band kabisa. Akatabasamu na kuona maisha tayari kashapatia. Alichowaza sio kingine bali ni msichana anayeitwa Violet. Mrembo huyo alikuwa na nyodo kwa sababu alikuwa yupo kimaslahi zaidi.
Aliamini siku hiyo angemuonesha jeuli ya pesa. Akachikilia kutafuta simuni ambapo alimuuliza ni kiwanja gani kizuri angeweza kuonana naye anywe na kula nyama choma mpaka ajinye. Samiri, hebu acha drama. Nipo serious. Wapi unataka kwenda? Nikwambia Kempinski unaweza kunipeleka? Nasema hivi, nisikilize. Chagua kiwanja chote kile. Leo una pesa sana eh? Nina mavumba, zungumza mrembo. Ngoja nifikirie nitakupigia. Usiku wa siku hiyo alichagua kwenda Vampino Casino maeneo ya Oysterbay. Akiwa na Violet mwanamke wa Kitasha. Siku hiyo alizunguka kumbi zote kubwa kubwa. Bosi alikuwa Samili. Paka inagonga saa 8 usiku Samili na Violet walikuwa kwa chakali. Ikamfanya Samili ashindwe kuendesha gari vizuri kwani alikuwa barabarani. Kilichomfanya apoteze umahiri kabisa ni baada ya Violet kuchezea koki yake. Akafungua zipa sana kuanza kuichua karoti yake bila kujali wako barabarani. Alivyoweka mdomoni na kuanza kuinyonya ndipo Samira akahisi kama anasimamia ukucha. Hapo ndipo akajisahau kwamba yuko barabarani. Gari lilikuwa linahama upande taratibu likiwa katika mwendo kasi. Hakuweza kuliona gari ambalo lilikuwa linaingia kutokea upande aliopo. Hapo hapo akasikia puu, kilikuwa ni kishindo kikubwa sana. Walijigonga kwa mbele, vioo vikawalukia. Kitendo cha kuangalia mbele kiliwashtua kweli kweli. Tayari alikuwa amesababisha ajali mbaya kweli kweli. Boneti ya gari mbele ilikuwa limefumuka na kioo kilikuwa kimevunjika vibaya sana. Ashukeni kwenye gari. Ilikuwa ni kauli ya mwanaume mmoja mrefu aliongea kwa jazba nje ya mlango, ambaye gari yake aina ya Riteza ilikuwa imegongwa na kuumia vibaya mno. Kitendo cha dakika 5 watu wakaanza kusogea karibu na eneo la tukio. Mmoja kati ya wauni walisogea na walianza kufungua milango ya Velosa. Akaliona begi kubwa siti ya nyuma. Hapo hapo akawa amelichukua begi lenye pesa na kuingia nalo mitini. Kimbembe kikawa sasa kwa Samili kwani alikuwa ana kesi nyingi za kujibu. Hapo hapo pombe zikamuisha na akatulia akiangalia gari lilivyokuwa limepondeka vibaya sana kwa mbele. Aise. Aha, sawa. Tuongelee ndoa ya Yusrat na bwana Hajirat. Hapana. So Hajirat bana, shichanganya. Tuongelee ndoa ya Yusrat na bwana Hamedi. Itakuwaje hapa? Inachomoka tena au inakuwaje? Sema sawa. Hawa jamaa ndoa yao ngumu hawa. Haishaki kizembe, nimeisubiri ishe mpaka leo niko tu hapa. Lakini sichoki kuwasikiliza na kuona vituko vyao. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Hajirat anatakiwa ndoa ya mke wa Hamedi. Ilikuwaje mpaka wakafikia hapo? Tuko sehemu ya 6, burudani bado inaendelea msikilizaji. Tunaendelea. Usiku kucha alifanya kazi bila kuchoka, baridi ilimpiga lakini hakujali. Akiamini kwamba siku zote mtakachovuna sharti ainame. Hata hivyo, nyuma ya kila kitu alisukumwa na familia yake ambayo ilimtegemea yeye kama muhimili. Hakutaka ishi kwa kuteseka hata siku moja, na ndio maana alijinyima na kuhangaika usiku na mchana ili baadaye asipokuwepo duniani waje kuishi vizuri wasiteseke. Alimpenda sana Yusrat na watoto wake mapacha, akiamini hao ndio kila kitu katika maisha yake. Usiku wa siku hiyo alifanya kazi sana akiwa site mpaka akawa anasinzia kwenye kiti, baridi ikimpiga. Meku, nenda ukalale. Bwana Masawe alimshtua Ahmed ambaye alikuwa yupo kwenye kiti anasinzia. Alionekana amechoka sana. Acha tu aise, kapumzike. Ahmed hakutaka kukubali kwa sababu aliamini baada ya kutoka hapo na kwenda kusaini kwamba alifanya kazi overtime pesa yake ingeongezeka, na hilo ndo ilimfanya akeshe mpaka usiku kila siku. Ilivyogonga saa 6 kamili ndipo akaamua kwenda kupumzika Mwika. Akamwita dereva ili ampeleke anapolala. Sura mkewe ilivyokuwa imemjia akashika simu yake na kutaka kumpigia, lakini akasita kidogo kwa sababu ilikuwa ni usiku sana. Alichotaka kumuuliza ni kuhusu pesa alizomtumia kununua kiwanja, amefikia wapi? Sababu tangu amtumie mchana hakupata jibu la kueleweka. Akapata mcheche, akatafakari tena na kupiga simu hapo hapo. Simu ikaita na kukata. Akapiga tena ikapokelewa kwa sauti ya kichovu ikisikika upande wa pili, kumaanisha kwamba Yusrat alikuwa katikati ya usingizi mkali. Waifu, ndio neno la kwanza kulisema Ahmed simuni. Baby, kumbe ni wewe. Nimepokea simu bila kuangalia, nimechoka sana. Samahani nimekusumbua usiku. Wala hata usijali, wewe ni mume wangu. Mzima lakini mimi ni mzima baby, pole na kazi mume wangu. Nishapoa, ndio narudi sasa hivi, nipo njiani. Mke wangu, nafanya yote kwa ajili yenu. Naelewa mume wangu, nakupenda sana. Hata mimi. Alafu kuniambia umefikia wapi? Kufikia wapi nini?
Kuhusu kiwanja. Oh, nilisahau kuambia baby. Nilienda kukiangalia, nimekiona love wangu. Yusra akadanganya. Hakutaka kuonekanika mzembe aseme kwamba hakuenda. Hata hivyo hakuwa na mpango wa kununua kiwanja kwa ajili ya Hamedi. Akataka kununua kwa ajili ya Samir. Good, ndio maana nakukubali sana mke wangu. Sasa nitaachaje kwenda? Ni kiwanja chetu kile baby. Walikwambia nini? Ahmed akawa anataka kujua zaidi. Kesho tutaenda tena. Ndio tutaenda na mjumbe kutoka serikali za mitaa kama shahidi. Tutaandikishana pale, mambo mengine yataendelea. Umefanya la maana sana mke wangu. Kuwa makini eh? Matapeli wengi sana siku hizi. Nadhani unajua kesi za viwanja zilivyokuwa nyingi. Ukitoka hapo hakikisha kwamba unatembelea majirani, unaulizia historia hapo. Sawa mpenzi wangu. Mimi ndo naingia kesho, nitakupigia ili unipe feedback. Okay baby. Yusra alianza ghafla kujibu kwa mkato ili Ahmed amalize, kwa sababu alikuwa amesikia simu yake nyingine inaingia. Alivyokuwa amechungulia, aligundua mpigaji alikuwa ni Samir. Hapo ndipo akawa amepoteza appetite ya kuzungumza na mumewe. Faisali na Fahadi wanaendeleaje? Hawajambo, na kusalimia baby. Haya mke wangu, nikutakia usiku mwema. Alafu Ahmedi akawa kama anataka kuongeza kitu kingine ili mfanye Yusrat abinue mdomo wake akionyesha kuchukizwa na jambo hilo. Lakini basi tutaongea kesho, usiku mwema. Yusrat hakujibu kitu. Alichokifanya ni kukata simu ili apokee simu ya Samiri ambayo ilikuwa inaita mfululizo. Hello baby. Yusrat akapokea simu kwa mapozi yote, lakini habari aliyoisikia ilimfanya atake kudondoka chini. Samiri alizungumza akisema kwamba amepata ajali ya gari. Gari imepona? Hapo hakutaka kujua tena hali ya Samiri. Alikuwa anataka kujua gari imekuwaje. Aliomba Mungu mara 100 Samiri aumie, lakini sio gari la Ahmed, lakini matokeo yake ilikuwa ni kinyume chake. Gari liliumia vibaya mno, Samiri hakuumia hata kidogo. Samiri, uko wapi? Naenda kituoni, nipo na maskari. Kituo gani? Sijui, nadhani Mabatini. Hapo hapo simu ikakatika. Yusra kama amehisi kuchanganyikiwa, mapigo yake ya moyo yalikuwa yanamdunda kiasi kwamba ilitaka kutokezea nje ya kifua. Hakuelewa angemueleza nini mume wake kwamba gari limepata ajali kivipi, nani ambaye alikuwa anaendesha. Hao ndio maswali alikuwa anaamini kwamba angekumbana nayo kutoka kwa Ahmed, yakiambatana na kipigo kikali sana. Alivyokuwa amepiga simu ya Samiri iliita bila kupokelewa. Asingeweza kulala mpaka asubuhi, usingizi wote ulikata, akakaa kitandani kitako akitafakari jambo gani alifanya. Hapo hapo kama amepata wazo la kwenda kwa kituo cha polisi Mabatini. Samiri alishikwa na polisi kwa makosa mawili, kulewa na kufanya uzembe barabarani. Askari wa usalama barabarani wasingeweza kumwacha hivi hivi hata siku moja, kwani kwao kesi hiyo ilikuwa ni maslahi makubwa sana. Na ndio maana wakapiga simu kituo cha polisi cha kati ili defender ije impakie huko askari yao. Wakipima ajali hiyo, hakukuwa na mjadala, ikaonekanika wazi kwamba mwenye makosa ni Samiri. Na ndio maana wakawa wamemtupa kwenye defender ili asubuhi ya kesho yake kukipambazuka ndipo aelezee na kutoa faini. Katikati ya safari askari wakamtisha. Wewe segelea, unaendesha gari umelewa? Nyie ndio serikali tunawatafuta, sisi tunazuia ajali, nyie ndio kwanza hamsikii. Unaenda kufungwa miaka 30 jela. Askari aliyekuwa pembeni yake nyuma ya defender aliongea kwa mikwala mizito sana na kuzidi kumtisha ili kuiweka kesi hiyo ionekane ngumu sana. Akazidi kuongea maneno mengi. Walivyokuwa wamekaribia kituoni ndipo Samiri akaomba ruksa apige simu kwa mara ya kwanza. Haikuwa rahisi, lakini baadaye alikubaliwa. Baada ya hapo akampigia simu Yusrat na kumuelezea hali halisi. Dakika 20 baadaye wakawa wamefika kituo cha polisi Mabatini. Alichoambiwa ni kuacha simu na kuvua mkanda. Vua mkanda haraka sana. Alikuja kucheza mdako hapo pumbavu. Amri hiyo ilimfanya Samiri aharakishe kuvua mkanda, akawekwa nyuma ya nondo. Yusrat alihisi kuchanganyikiwa, ubaridi uliokuwa unampuliza kwenye uti wa mgongo wa kuelewa unatokana na nini. Kila kitu kwake kilivurugika kwa kiasi cha kutosha, akatamani yaliyotokea yawe ndoto. Hakujua ni kitu gani ambacho akifanye zaidi ya kutembea huku na kule, akionekana kama mtu alikuwa anatafuta kitu chumbani. Mara afungue kabati, mara afungue mkoba, halafu akamekumbuka ghafla tu kwamba alikuwa anahitaji kuchukua nauli ili awahi kituo cha polisi Mabatini. Haraka alivana kutoka nje mkuku mkuku, akatafuta taksi ili muaishe eneo hilo. Akiwa njiani alihisi tumbo linamuuma, kuelewa la uoga mara kuharisha. Hakuchukua dakika nyingi wakawa tayari wameshawasili kituo cha polisi. Akamlipa dereva ujira wake na akanyosha moja kwa moja mpaka kituoni. Habari yako afande? Akamsalimia polisi ambaye alikuwa zamu siku hiyo usiku. Alikuwa amevaa jezi ya kipolisi, mnene kiasi na alikuwa na kitambi cha kiaina. Salama, afande akajibu kwa anaendelea kuandika andika vitu kwenye karatasi akijifanya yuko busy.
Samahani afande, bila samani. Kuna ndugu yangu hapa ameletwa hapa na njoo kesho. Afande, naomba unisikilize na kusikiliza. Kilichonileta hapa kitu kingine, alikuwa na gari langu ndio akapatana na ajali. Hapo afande huyo akawa ametulia kidogo na kumwangalia Yusrat kwa kitambo. Jina lake nani? Samiri. Samiri nani? Samiri Rajabu. Yule ni ndugu yako? Afande akauliza kwa mshangao kidogo, ingawa haikujulikana ni kwa nini akashtuka namna hiyo. Ndio, ni ndugu yangu. Kivipi? Yusrat akaona kero, akaamini kabisa maswali yanayoulizwa hayahusiani na tukio lilokuwa limekuwepo, lakini alielewa kwamba huru kama polisi ni maswali. Akakumbuka ile nyimbo inayosema una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Binamu yangu. Hivi binamu ni mtoto wa shangazi au baba mkubwa? Shangazi. Umeolewa? Afande kauliza, lakini alipata jibu baada ya kuangalia kidole cha Yusrat kilichokuwa na pete. Basi umeolewa kumbe. Binamu yako unajua na kesi gani? Hapana. Anaendesha gari amelewa akasababisha ajali. Alafu kitu kingine, walikuwa wanafanya mapenzi ndani ya gari. Sentensi ya mwisho ikamfanya Yusrat atulie kidogo na kumtizama afande huyo kwa umakini zaidi. Umesema walikuwa wanafanya mapenzi kwenye gari? Ndio. Na nani? Unaniuliza mimi? Lakini elekeo ni kaba barabarani. Hata hivyo gari yako inaletwa hapa, italala hapa, utaikuta kesho. Nguvu zilimwishia kusikia kwamba gari italala kituo cha polisi. Aliogopa na kutetemeka kwa wakati mmoja. Akaomba kuonana na Samiri, akazuiwa. Alipojaribu kupenyeza noti ya shilingi 10,000 kama hongo, afande huyo akagoma, akamtaka arudi kesho asubuhi sana. Kesho saa 11 asubuhi ndio utamuona. Kama una chai uje nayo. Hakukuwa na mjadala, Yusrat akaondoka kishingo upande. Hakuamini kama mbele yake lilikuwa ni gari la mumewe limeharibika vibaya sana. Mbele ya kutamaniki, hakujua atamueleza nini Ahmed amuelewe. Alifikiria akachoka akiwa kituo cha polisi nje, anatizama gari hilo kwenye maegesho ya magari mengi ambayo yalikuwa yako hapo. Mengine yamepata ajali. Kushoto kulikuwa na pikipiki nyingine zilikuwa zimefungwa, akajua hizo nazo zina kesi. Machozi yalimlengalenga, kwani kuikomboa gari hiyo ilikuwa inatakiwa atoe shilingi 600,000 taslimu. Mbali na hapo alikuwa anatakiwa alipe gari aina ya Ariteza ambayo ilikuwa imegongwa, kisha amtoe Samiri kituo cha polisi. Zilikuwa ni pesa nyingi, tena zaidi ya milioni. Akahisi utumbo mkubwa unamuuma. Akatembea mpaka kaunta kituoni. Akataka kuonana na afande alikuwa anasikiliza faili yenye kesi hiyo. Alikuwa tatizo, akawa ameitiwa, akawa ametoka nje ili kujadili. Nachotaka mimi ni kulitoa ile gari kwanza. Na huyu mtuhumiwa sijui ndugu yako. Au atajua mwenyewe shauri yake. Yusrat akazungumza kwa hasira za wazi wazi kabisa, akiwa mwenye wivu kooni. Kitendo cha kuambiwa Samiri alikuwa na mwanamke kahaba ndani ya gari walikuwa wanafanya zinaa kilimfanya amchukie Samiri ghafla. Na dereva wa gari yule aliyogongwa, nitamalizana naye. Basi leo tuna shaka, cha msingi tufanye taratibu tu za kulitoa gari lako. Nadhani unajua cha kufanya. Afande alizungumza hivyo akimaanisha kwamba kinachotakiwa ni mafaranga tu ili gari hilo litolewe eneo hilo, yani Yusrat atoe fedha. Hilo ndilo jambo ambalo lilikuwa linamuumiza kichwa. Akalifikiria haraka haraka kichwani kwake, akamjia mtu anayeitwa Habiba Saif, afisa mikopo katika benki mojawapo iliyoko jijini Dar es Salaam. Msichana huyo alikuwa ni rafiki yake. Wazo alimjia ombe mkopo ili akomboe gari kisha akalitengeneze kwenye gereji za Wachina, akiamini huko ndipo litakaporudi kama ilivyokuwa kwa mara ya kwanza, bila kugundulika na Hamedi kwamba alikuwa amepata ajali. Hakutaka kupoteza muda, kama amesogea pembeni na kuisaka namba ya Habiba Saif. Baada ya kuhakikisha amempata, akampigia hapo hapo. Halo Habiba, unaongea na Yusrat hapa. Yusrat, namba yako ninayo za masiku. Nzuri tu, sijui wewe. Familia haijambo? Asisi uko wote wazima. Sijui upo free tuongee. Azungumza tu, nina shida. Shida gani? Mkopo. Mimi mbona nishatoka kwenye mikopo siku nyingi sana Yusrat. Siku hizi nimeacha na biashara zangu. Mungu wangu, sijui itakuwaje. Usijali, kuna mtu ambaye nitakuunganisha naye. Unahitaji kiasi gani? Milioni 3 hivi kama na nusu. Lini? Hata leo tu. Kwa leo nitakudanganya. Si unajua process za mikopo zilivyo na mlolongo. Ndio maana nikawa nimekupigia wewe simu nisaidie kwa haraka. Ngoja nikuunganishe dada mmoja hivi anaitwa Lea Everest atakusaidia. Hilo alikuwa tatizo. Kupitia mgongo wa Habiba Saif mambo yakawa marahisi sana kwa Yusrat. Wakafanya mawasiliano na Lea Everest ambaye hata yeye alizungumza na mabosi wake, akawaambia kwamba mtu atakayemkopesha hana longolongo yoyote ile na hatakuwa na usumbufu na kiasi cha pesa kingerudishwa kwa wakati ikiwemo na riba ya 10%. Mambo yakaenda haraka sana. Yusrat akataka kuonyesha anapokaa ili wathaminishe vitu alivyokuwa navyo, wavipige picha kama kuviweka bondi. Hiyo ndio ilikuwa taratibu ya kwamba endapo kama atashindwa kulipa mkopo huo ndani ya miezi 6, basi vitu vyote vya ndani vitakuwa ni halali ya benki na vitapigwa mnada. Mbele ya mashahidi, Yusrat akawa ameweka sahihi yake, ambapo juu ya maelezo hayo kwenye karatasi Kuliandikwa mali zilizokuwa zinatakiwa kuchukuliwa na benki kama vile TV, meza, jiko, kitanda, vyombo, kabati, friji na vingine vingi. Mbaya zaidi, Ahmed hakushirikishwa kwenye mkopo huo. Kiufupi, kama Yusra angeshindwa kulipa deni hilo kwa wakati, angepukutishwa kila kitu bila huruma na kubaki kweupe. Basi hakuna shaka, mkopo uje uchukue kesho asubuhi. Hii ni kopi yako, sisi tunaondoka na original. Tukutakie siku njema. Afisa mikopo Lea Evarist pamoja na wasaidizi wake waliaga huku akiwa anaangalia vitu vya thamani vilivyokuwa ndani ya nyumba hiyo. Yusra akawasindikiza mpaka getini kisha kurudi mpaka sebleni. Akashusha pumzi kwa kitabasamu baada ya kila kitu kukamilika. Mzigo uliokuwa kichwani mwake sasa aliutoa. Usiku wa siku hiyo kwake ulikuwa ni mrefu kukucha. Masaa alisogea mwendo wa juza, akatamani kupambazuke mapema akachukue mkopo wa pesa alizoahidiwa atapewa, kisha akatoe gari na kwenda kulikarabati kwenye gereji za Kichina. Akiamini huko kuna mafundi wenye utaalamu na taaluma zao. Aliamini hilo kwa sababu alikuwa anasikia sifa za Wachina walikuwa kwa Mikocheni kwamba wanatengeneza na kunyoosha magari vizuri sana. Ndio maana sehemu ya haraka haraka ilikuwa mjini ilikuwa ni hiyo. Nyuma ya kufanya yote alikuwa anamtaka Ahmed akirejea kutoka safarini asijue lolote lile juu ya gari kwamba alikuwa limepata ajali. Usingizi kwake siku hiyo ilikuwa ni wa mangamngam sana. Lakini hata kama usiku uwe mrefu vipi, ni lazima kukuche. Hicho ndicho kilichotokea. Ilivyokuwa mgonga saa 11 asubuhi alitoka kitandani na kuanza kujiandaa. Saa 12 kamili akawa ameanza safari ya kuelekea benki ili akachukue mkopo wa pesa. Alitumia usafiri wa bodaboda ili awahi kufika. Ni kweli aliwahi kwa sababu alifika na kukuta benki bado haijafunguliwa. Ikamlazimu asubiri mpaka saa 3 kamili na ndipo ifunguliwe. Ikafunguliwa kama ingia moja kwa moja kueleza shida yake. Sawa, subiri pale kwenye kiti. Nishaongea na Lea Evarist. Taarifa zako tunazo, subiri dakika 10 atakuja. Kitu cha kupigwa benchi kilimfanya afure kwa hasira. Aliona kama vile kukaa hapo ilikuwa ni kupotezewa muda. Wakati yeye akiwa anataka kutatua tatizo lake siku hiyo hiyo. Akomboe gari kituo cha polisi na kulipeleka gereji akiamini siku hiyo lingetoka. Ndio maana hakutulia juu ya, akawa ni kama mwanafunzi aliyekalia baseni bana kwenye daladala. Mara abadili mkao huu, mara akae upande ule, ili mradi tu muda uende. Akaona kama vile anacheleweshwa vile. Alivyomwona Lea Evarist akawa amesimama kwa haraka na kumwendea kwa kasi. Umefika muda? Lilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa mwanamke huyo mnene kiasi, mwenye rangi maji ya kunde, mrefu wa kimo, mkononi alikuwa ameshika funguo za gari. Kwa haraka haraka alikuwa ni mwanamke mwenye uwezo kifedha. Sio sana. Hakutaka kusema ukweli na kuonekana na shida. Nifuate ofisini kwangu. Wote wakawa wameanza kuongozana mpaka ofisini ambako huko hakukuwa na muda wa kupoteza. Yusra akapewa pesa na kuambiwa saini baadhi ya karatasi. Akathibitisha kwamba amepokea pesa. Kuanzia hapo hakuwa na muda wa kupoteza tena. Akatoka nje na kuchukua bodaboda ambayo ilimpeleka mpaka kituo cha polisi Mabatini. Hapa alimtafuta askari ambaye alikuwa ameshikilia faili ya gari na kesi ya Samiri. Akampa kiasi cha shilingi 150,000. Mambo yakaenda haraka sana. Gari likaachiwa. Kilichomuumiza kichwa ni jinsi gani angelipeleka Mikocheni. Hakuweza kuendesha gari. Kuna kijana hapa, ngoja nimuite, lakini inabidi umpe kifuta jasho. Askari huyo alipendekeza, ikionekanika yupo upande wa Yusrat na anataka kumsaidia. Hiyo yote ilikuwa ni baada ya kupewa kitita cha pesa. Hilo halina shida, ili mradi tu anifikishie gari langu Mikocheni kwa Mchina. Anampigia simu sasa hivi. Ngoja ni kuchukulie funguo zako za gari. Alafu vipi wewe kijana? Askari alihitimisha na swali akimaanisha Samiri. Ngoja nitengeneze kwanza gari. Jambo lililokuwa linatakiwa kufanyika halikuchukua muda mrefu. Baada ya dakika 10 akawa ametokea kijana mmoja mrefu mwembamba ambaye kwa muda mfupi tu Sita aligundua kwamba anaitwa Kavishe. Habari dada. Kavishe akawa amesalimia akiwa na funguo ya gari mkononi. Kwa kuwa alikuwa amepewa maelezo yote, hakukuwa na haja ya kuuliza zaidi. Alichotaka kujua kwa wakati ulikuwa ni gari liko wapi. Wakatembea pamoja mpaka kwenye gari na kulikagua vizuri. Uzuri alivyoliwasha likawaka, akapewa kibali maalum kutoka kituo cha polisi ili aoneshe maskari wa usalama barabarani endapo kama wangemletea usumbufu wa aina yoyote ile. Safari ilianza mara moja na bila kupoteza wakati. Licha ya hayo, ndani ya gari hakukuwa na maongezi ya aina yoyote ile. Yusrat alijikuta kwenye mawazo mazito sana. Alimwaza Ahmed na familia yake kwa ujumla. Akatumia muda huo kufikiria makosa aliyokuwa nayo. Mara ghafla akakumbuka pesa alizompa Samiri ili akanunue kiwanja. Mapigo yake ya moyo yakabadilika ghafla, yakamwenda mbio. Hakuwa mwenye uhakika kama mwanaume alikuwa amenunua kiwanja kweli ama pesa hizo alimuunga kahaba ambaye aliambiwa alikuwa ndani ya gari. Kutokana na msongamano wa magari iliwalazimu watumie lisali moja na dakika 15 kufika Mikocheni kwa Warioba.
Nje kulikuwa na geti kubwa, pembeni kuna magari mengi sana ya kisasa. Kavishe kama amepiga honi, geti likafunguliwa na mbele alikumbana na uwanja mkubwa sana. Kando kando kulikuwa na magari mengine mengi yakisubiri huduma ya ukarabati, lakini pembeni pia kulikuwa na magari ambayo tayari yamekarabatiwa ipasavyo, yakawa kama mapya vile. Kaka asante, nadhani mimi nishafika. Chukua hii hapa, utakunywa supu. Yusita akatoa shukrani huku akitoa shilingi 20,000 kutoka kwenye mkoba wake akampa bwana Kavishe kama shukrani. Poa sister, amenia. Mimi ngoja nidandie gari hapo. Naenda Buguruni, kuna jamaa naenda kumuona one time. Bwana Kavishe akajisemesha mwenyewe hata hivyo hakuulizwa anapoenda. Yusita tena kujibu chochote kile, badala yake alifuatwa na mwanaume mmoja mnene kiasi. Alionekana kuwa ni mhusika. Akamuuliza maswali hapa na pale kuhusu gari. Alivyokuwa amelitazama akamhakikishia kwamba Verosa hiyo ingelikuwa imetoka showroom. Jamaa huyo alizungumza kwa kujiamini sana. Itakuwa kama mpya. Yaani hapa ndio Cheng Garage. Njoo kesho asubuhi ufuate gari yako. Itakuwa ni shilingi ngapi? Njoo ofisini ongea na bosi. Wote wakaongozana huko. Yusrat alikuwa amepewa bili nzima ya marekebisho ya gari. Kunyosha gari, kupigwa puti ya kisasa na rangi yake ni metallic hapa. Niamini, hii itarudishwa mpya. Nitashukuru sana kakaangu. Wachina wakuwa watu wenye longolongo. Siku iliyofuata Yusrat ya kuamini baada ya kufika na kuoneshwa gari, macho yalimtoka pima. Akasogea karibu na kulishika vizuri ya kuamini kama gari lingerudi kuwa kama lilivyokuwa limenunuliwa. Akazidi kustaajabu. Aliyoipata haikuwa na mfano wake. Aliamini kwamba hata kama iweje Ahmed asingejua kwamba gari yake ilipata ajali na ilipondeka vibaya sana. Akazunguka mpaka mbele kabisa na kuitazama kwa umakini. Gari lilikuwa limepigwa rangi vizuri sana na kunyooshwa ipasavyo. Haikuwa ni rahisi kwa mtu yoyote yule kugundua. Hiyo ilimfanya akatabasamu na kumtizama kijana huyo ambaye kwake alifananisha na mkombozi wa maisha yake. Kilichofuata hapo ni kutoa malipo ya marekebisho na kuuliza kama kuna mtu ambaye anaweza kuendesha gari hiyo. Hilo lilikuwa tatizo, akapewa msaada huo ambapo gari likapelekwa mpaka Ubungo Kibangu. Paki hapo, sogea mbele kidogo. Yusra anataka muelekeza dereva aliyekuwa amemsaidia ili aliweke gari vizuri sehemu ambayo Ahmed alikuwa amepaki mara ya mwisho, kumaanisha kwamba baada ya hapo lisingetoka tena. Liweka sehemu yake kama shukuru na kumpa jamaa huyo noti ya shilingi 10,000 kama asante. Usijali mama, nitalipwa na ofisi. Sikatai, lakini hapa ni yako, weka mfukoni mdogo wangu. No, nimekufanyia tu bure, ubinadamu. Shika funguo zako. Siku njema. Yusra hakuamini kama jamaa huyo amegoma kupokea pesa. Ilikuwa ni tofauti na wanaume wengine wa kibongo ambao wakitoa msaada ni lazima wadai pesa. Hakukuwa na haja ya kumlazimisha, akampa shukrani na kumsindikiza mpaka getini, kisha akarudi ndani ambapo huko alipitiliza mpaka chumbani, akavua nguo zote na kuingia bafuni kujimwagia maji. Sasa mchana simu ilimshtua akiwa yuko ndani na watoto wake mapacha Faisali na Fadi. Aliyekuwa anapiga alikuwa ni mume wa Ahmed, akapokea na kutabasamu. Sweetheart. Hilo ndilo neno la kwanza alilotamka Ahmed kinywani. Yes baby, I miss you. Nawamisi sana. Hata sisi mume wangu. Mpo salama lakini? Ndio, tunakusubiri kwa hamu kubwa sana. Natamani kuwaona. Nina zawadi nyingi sana hapa. Wow baby, zawadi gani hizo? Utaziona mke wangu, punguza mushkeli. Mushkeli ndo nini baby? Punguza mcheche. Moshi huko. Watu huko wamesha kuharibu na maneno hayo. Muone vile. Na kutumia 200,000 baby ya hapo nyumbani. Mle kuku mnunue stock ya ndani. Sawa mume wangu, asante sana. Vipi kiwanja ulifuatilia? Baby nilifuatilia, lakini nilivyoenda kule mjumbe hakuwepo nikashindwa. Yusra hata alidanganya. Kusema ukweli swali hilo lilimfanya aogope sana, mapigo yake ya moyo akapiga kwa kasi mno. Sofa kesho atakuwepo? Yes, sawa darling. Ukikwama niambie. Nitakutaarifu mume wangu. Baada ya kukata simu, sura ya Samili ikamjia. Ilikuwa ni lazima muhoji kama alinunua kiwanja na kama bado amuulize ni kwa nini. Ili kufanya hivyo ilikuwa ni lazima awasiliane na kamanda Akida ili Samili aachiliwe amuulize. Japokuwa alitaka kwanza Samili asote rumande ili ajifunze adabu. Hilo halikuwa tatizo kwa kamanda Akida, akapewa pesa kidogo ili alegeze uzi. Hatimaye saa 10 jioni Samili akaachiwa huru. Akapewa simu na kitu cha kwanza ukifanya Yusra ilikuwa ni kupiga simu ya mwanaume huyu ili kumuuliza ni wapi amefikia kuhusu kiwanja. Achana na mimi. Hiyo ndo sentensi ya kwanza kujibu Samili kwa jazba. Samili, unasemaje wewe mbwa? Nimekwambia achana na mimi, tena unikome. Asiwe kirahisi hivyo. Nadhani hunijui mimi vizuri, malaya mkubwa. Sikutegemea kama ungeweza kutiana na kahaba ndani ya gari langu. Unasemaje? Hujui ulichokifanya ama? Yaani baada ya kunipa pole unaniuliza kuhusu kiwanja na vitu vya ajabu. Sikuelewi, unajua. Mimi na kiwanja kipi bora kwako?
Kiwanja ndio bora kwangu. Na ndio maana nimeuliza kilipo. Na nataka kujua kilipo, nipo serious. Yusrat alizungumza kwa jazba tena kwa sauti kubwa iliyokuwa imejaa hasira na za wazi wazi kabisa. Rangi yake ya mwili ikabadilika na kuwa nyekundu ghafla. Hiyo ikamfanya Samili apoe kidogo, lakini sio sana. Hata hivyo hakutaka kuonesha kwamba anababaika. Kiwanja kipo. Wapi? Mbezi Msakuzi. Mbona unanichanganya? Kivipi? Mara kwanza uliniambia sijui wapi kule mbele ya Mbagala. Ah, kile kimeuzwa tayari. Okay. Nitakiona lini iko kiwanja? Hata sasa hivi. Sasa hivi sisi labda kesho. Hatufanye kesho kutwa. Poa. Haya bana. Unaambiwa Yusrat ya kukoma. Akawa kama kuku akasahau majanga yote aliyomkuta. Baada ya kukutana na Samili siku hiyo ya jioni saa 12, hata yeye mwenyewe alishangaa, kwani aliapia hataweza kufanya naye ngono na Samili. Na pia kwamba wangeachana, lakini badala yake walivyokutana walitafuta gesti moja iliyojificha huku alifanya ngono kisawasawa. Yusrat alikuwa anatoa miguno yake kama kawaida. Akasahau kila kitu, akahisi kama vile yupo bahari ya Hindi anaogelea. Samili alivyomweka kila mkao, akamshughulikia barabara. Akimweka kila staili na kumtomasa kila mahali. Mara mnyonye shingo, amtomase chuchu, yani ambidue bidue huku na kule, ilimradi tu raha duniani. Mpaka inafika saa 2 usiku kila mtu alikuwa ameridhika. Wakaagana. Njoo uchukue gari kesho unipeleke huko Mbezi Msakuzi nikaone ile kiwanja. Yusrat alikuwa amesema wakiwa wanaagana. Wakakumbatiana kwa mahaba. Hilo alikuwa tatizo kwa Samili kwa sababu aliamini kumuonesha kiwanja Yusrat ilikuwa ni jambo dogo sana. Usiku wa siku akazungumza na dalali mmoja hivi anayefahamika kwa jina la David Mwasha. Akampanga na kumpa picha halisi. Unataka kumpiga au? David Mwasha akameuliza simuni akitaka kujua mchakato mzima. Nitakuchana cha kufanya poa kidogo. Mimi nitakuja na huyo manzi, nitajifanya kama vile nimepanunua. Fresh. Kwa hiyo lini utakuja? Kesho mchana. Nitakuvutia wewe kamanda. Aminioje mapema kwa sababu hicho kiwanja kina maseki hatari. Nimewauzia watu karibia 5 tayari. Nitakupoza kidogo, usije ukadevela tu, lakini utaniangusha kinyama yani. Asiwezi. Poa. Samili akiwa tayari amempanga mshikaji wake ili kesho yake ampumbaze Yusrat akimdanganya kwamba hicho ndio kiwanja alichonunua. Masaa 21 ya kame Yusrat na Samili wakawa wamewasili hiyo mchana Mbezi Msakuzi. Wakaingia barabara ya vumbi wakanyosha moja kwa moja na kutokea huko Msakuzi ambako kulikuwa kuna majumba mengi ambayo watu walikuwa wanajenga. Ilibidi niongeze pesa yangu. Ile uliyokuwa umenipa haikutosha baby. Samili alivunja ukimya baada ya kupunguza speed na kupanda tuta, akazidi kusonga mbele zaidi. Asante baby, nitakulipa usijali. Usiwe na wasiwasi, hiki ni kiwanja chetu sio mbaya. Kwa mara nyingine tena Benjamin Ngowi aliona gari la Ahmed Kajeme maeneo ya Mbezi. Siku hiyo uvumilivu kamshinda, yakamfika shingoni, akaamua kulifuatilia mpaka mwisho lilivyokuwa limepaki. Na akateremka kutoka ndani ya gari lake, akawaendea mpaka walipo. Shem, mambo vipi? Sauti ikamfanya Sheta aishiwe nguvu, kwani hakutegemea kumuona Benjamin Ngoi eneo kama hilo. Isitoshe pembeni yake alisimama Samuel. Sikia Shem, hebu achana mambo unayofanya. Huyu kijana atakupotosha. Wewe ni mke wa mtu, una watoto wadogo. Kwa nini unamfanyia Ahmed hivi? Unakosa nini kwake? Benjamin akatoa moyoni, akazungumza kwa hisia kali sana tena kwa uchungu sana. Umemaliza? Yusuf akauliza kwa dharau. Nitamwambia Ahmed, lazima nitamwambia, siwezi kulifumbia macho hili swala. Ukimwambia tu na mimi na nani zaidi. Yusuf alizungumza kwa kujiamini kuliko kawaida. Ilimfanya Samili amtizame Benjamin kuanzia juu mpaka chini kwa nyodo sana. Kaka, hebu acha kufuatilia maisha ya watu. Mbona unanifuatilia sana wewe? Achana na sisi, fanya mambo yako. Mind your own business bro. Kijana, achana na huyu mwanamke, ni mke wa mtu. Nadhani unajua mke wa mtu ni sumu. Ah, geto na maziwa. Benjamini hakutaka kujibizana, akatembea mpaka kwenye gari lake na kuchukua simu kwa nia moja tu, amtafute Ahmed amwambie kila kitu, kwani kitendo hiko kilimuuma sana. Hakuelewa kwamba Yusrat kamzidi akili, kwani wakati huo alitoka pembeni na kumtafuta mumewe Ahmed hewani. Alivyompigia tu simu ikapokelewa, akajifanya analia. Baby, are you okay? Mbona unalia? Kuna nini? Baby, why me? Kwa nini mimi? Kwa nini hivi lakini? Kuna nini? Sikuelewi ujue. Kuna msiba? Baby please, rudi Dar es Salaam. Nateseka na nimeumia sana mimi. Hapo Yusrat akajifanya kama anavuta kamasi ili atengeneze mazingira ya kuonekanika analia kwa uchungu. Yusrat, relax, hebu niambie. Kuna nini kwani mke wangu? Rafiki yako baby. Rafiki yangu nani? Leo nilikuwa niko nyumbani alikuja. Nani? Benjamin, yule Benjamin Ngoi. Benja Ngoi? Ndio baby. Kafanya nini? Alivyokuja akanikuta jikoni.
Ni dada alikuwa yuko sokoni ananunua vitu vya nyumbani. Basi tukabaki wawili tu baby. Yaani najua atakwambia mambo mabaya kwa sababu ameniambia atafanya kila awezalo tu kututenganisha. Yaani mbona sikuelewi kuna nini? Benjamin alitaka kunibaka. Yusrat alisema maneno hayo huku akiwa anajifanya kulia kwa uchungu sana. What? Akamaanisha nini? Ahmed akauliza kwa mshangao, moyo wake ukapiga pa kwa mshtuko. Hasira kali zikampanda mpaka kiwango cha juu kabisa baada ya kusikia rafiki yake kipenzi Benjamin Ngoi alitaka kumwingilia kimwili mke wa ndoa Yusrat. Aliapia siku hiyo hiyo atapanda ndege na kurudi Dar es Salaam. Aise, akisikia mwanamke nyoka basi Yusrat ni kobra, kigunga mara moja tu. Wewe sijui unaponea wapi? Huyu ndio Yusrat bana. Mwisho wake ni nini eti? Baki na mimi, bado tupo katika sehemu hii msikilizaji ya 6 msimu wa pili. Tunaendelea kufuatilia mkasa huu kwa ukaribu sana. Baki na mimi. Presha ya Ahmed ilipanda kwa kiasi kikubwa sana, hiyo ikafanya mapigo yake ya moyo yapige kwa nguvu na kupeleka damu mbio mbio. Aliyo haikuwahi kumtokea tangu azaliwe, na ndio maana akajishangaa. Maneno ya mkewe alimshtua sana kwamba Benjamin Ngoi alikuwa anataka kumbaka, japokuwa hakuwa na uhakika na tuhuma hizo, lakini moja kwa moja alichukulia jambo hilo litakuwa la kweli kwa sababu isingewezekana hata kidogo Yusra atamsingizia Benjamin Ngoi. Kilichomfanya amini jambo hilo moja kwa moja ndio huyo rafiki yake mwenye mazoea ya kufika nyumbani kwake mara kwa mara. Swali lako anajiuliza likapata jibu lake hapo hapo, kama amekata simu na kumpigia tena Yusrat na kuanza kumhoji akimfariji kwamba asijisikie vibaya, kila kitu kitakuwa sawa na siku hiyo hiyo angerejea jijini Dar es Salaam. Baby, utakuja leo? Yusrat akauliza akiwa anaanza kuigiza kutoa sauti ya kwikwi. Alikuwa anataka kupata uhakika ili awahi kurudi nyumbani. Ndio, nitakuja leo. Afadhali baby, please naomba uje. Naogopa kukaa nyumbani. Nakuja mke wangu. Wakati akiwa anazungumza na mkewe, simu nyingine iliingia kutokea sikioni. Alijua kabisa nani mpigaji. Akaitazama simu hiyo kwa umakini baada ya kugundua mpigaji ni Benjamin Ngoi. Alirusha pumzi ndefu na kuendelea kuitazama bila kuipokea. Okay, baadaye mpenzi. Alivyosema hivyo akawa amekata simu na kuipokea simu ya Benjamin akitaka kumsikiliza. Ahmed, mambo vipi kaka? Safi tu. Ahmed akajibu kifupi tofauti na siku zote ambapo akipokea simu huchangamka. Tukio hilo likamshangaza sana Benjamin Ngoi. Vipi, unaumwa? Nasumbuliwa na malaria. Pole sana ndugu yangu, ushaenda hospitali? Ndio. Upo sehemu nzuri ili tuweze kuongea. Zungumza tu kuhusu mkeo. Hapo Ahmed hakujibu kitu chochote kile, akakumbuka maneno ya Sudi akimuelezea mbinu alizopanga Benjamin Ngoi kwamba angefanya juu chini ndio agombanishe. Licha ya kuwaza hayo yote, lakini hakutaka kutia neno lolote lile. Mke wangu amefanya nini tena? Kuna mambo ya ajabu sana anayofanya. Mambo yapi? Unarudi lini? Mambo gani kafanya Benjamin? Hapo Ahmed akauliza kwa sauti ya ukali kidogo. Ukirudi tutaongea vizuri, lakini kuwa makini na mkeo. Mambo anayofanya ni aibu sana. Benjamin Ngoi. Ahmed akaita tena akiwa anatumia majina yote mawili. Hiyo ilimaanisha kuna jambo la muhimu sana nataka kumueleza. Naam, unajua mimi na wewe tunaheshimiana sana. Naelewa hilo. Sasa alivyotaka kumaliza alichokuwa anataka kukisema, akasita na kupiga mdomo wake stop. Asiropoke ili asije akaharibu ushahidi. Ilikuwa ni lazima kwanza arudi Dar es Salaam ampe Benjamin Ngoi vipande vyake. Hilo alipanga baada ya kukata simu na kumpigia bosi wake akimwomba ruksa, akidai mkewe anaumwa sana yupo hospitalini. Unahitaji usafiri lini? Bosi akauliza simuni. Leo bosi, kama ikiwezekana. Unajua mradi simuamini mtu yoyote yule isipokuwa wewe. Unatarajia kukaa huko siku ngapi? Wiki hivi bosi. Wiki nyingi sana Ahmed. Fanya siku 5. Andika vocha ya nauli, ufanye utaratibu wa kurudi. Asante sana bosi. Ahmed hakutaka kupoteza hata sekunde moja. Alichokifanya ni kupanga nguo zake ndani ya begi lake dogo alilosafiri nalo, akaweka kila kitu sawa na kutoka nje. Safari hiyo hakutaka kumwaga mtu. Alichokifanya ni kutoka barabarani ili atafute usafiri. Kwa kipindi hiko gari aina ya Noah ndio zilikuwa zinatumika sana kama kupakia abiria. Wapi hiyo? Ahmed akamuuliza kondakta mmoja hivi baada ya kufungua mlango wa Noah. Moshi mjini. Naenda uwanja wa ndege. Panda twende. Kia Ya huko huko. Kitu cha kuingia ndani ya gari na abiria kutosha, gari ikaanza safari mara moja. Kitendo cha kusikia Ahmed anarudi siku hiyo kilimfanya afanye mambo yote haraka haraka. Alielewa ni lazima jioni hiyo angerejea, pengine asingepiga hata simu. Alichokifanya ni kumwomba Samiri warudi nyumbani haraka sana iwezekanavyo. Hilo lilikuwa tatizo baada ya kuoneshwa kiwanja feki na kulizika akarudi nyumbani. Hapo Samiri akapaki gari kama alivyokuwa amelikuta mara ya mwisho.
Kisha akaingia ndani ambapo hapo alikula chakula kilichoandaliwa na dada wa kazi. Kula haraka haraka, mume wangu anaweza kuingia hapa muda wote ule. Kwani hajakupigia simu? Anaweza sinipigia simu, atakupigia. Kula baby haraka, nakuomba sana. Moshi na hapa sio mbali. Sasa mpaka nikabwe, hebu niache basi ni taratibu. Kula ni ibada. Wasiwasi mkubwa ulikuwa kwa mumewe endapo kama angerudi na kumkuta Samiri ndani ya nyumba yake. Tena mbaya zaidi anakula chakula. Akakumbuka kipigo cha siku moja hivi baada ya mumewe kumkuta Shotora ndani. Hiyo ilimaanisha kuna makosa mengi ya kufanya, lakini sio kurudia yale yale. Samiri alipomaliza kula kama ameletewa na juisi akashushia. Kila kitu kwake kilikuwa sawa. Hakuwa mwenye wasiwasi wa aina yote ile. Akamwaga Yusrat kwa mabusu moto moto. Jambo hilo lilishuhudiwa na mfanyakazi wa ndani Hadima. Akiwa jikoni anatingisha kichwa na kusikitika sana, lakini hakuwa na la kufanya. Kilichomleta hapo ilikuwa ni kufanya kazi na sio kufuatilia maisha ya wengine. Kitendo cha kuagana na Samili kutoka nje hazikupita hata dakika tatu mlango kagongwa. Yusrat akaufungua mlango, mapigo yake ya moyo akapiga kwa nguvu. Hiyo ni baada ya kumuona Ahmed mbele yake amevaa begi dogo mgongoni. Karibu mume wangu. Yusrat akasema kwa akiwa ni kama mtu aliyekuwa amepigwa na butwaa, hakuwa ana uhakika kama Samili alionana naye nje wakati anatoka getini ama walipishana. Za hapa ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa Ahmed kwa anaingia ndani. Sio nzuri wala sio mbaya. Kwa nini? Kama nilivyokuambia baby, naogopa. Faisal na Fadi wazima ndio wamelala. Ahmed akatembea mpaka sebuleni alipokuwa anataka kukata kona ili apite kwenye korido. Akasita kidogo baada ya kuona mezani kuna vyombo na pembeni kulikuwa kuna glasi yenye juisi nusu. Leo umekula mapema sana, sio kawaida yako. Yusrat alishtuka alipokuwa anaangalia mezani hapo hapo akapata jibu la haraka haraka. Tangu jana mchana sijala baby, ndio maana nimekula mapema leo. Akabuni uongo kwa sekunde hiyo sifuri. Ahmed hakutaka kuuliza maswali mengi zaidi. Alichokifanya kunyosha moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Yusrat hakutaka kubaki nyuma na yeye pia akameunga mkia, akaingia chumbani na kufunga mlango. Nini kimetokea na ilikuwaje? Kitendo cha Yusrat kukaa kitandani akakumbana na maswali ya Ahmed, hiyo ilimfanya babake kidogo. Ni ngumu kuamini baby, lakini hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Ya ndio maana nimekuja ili unieleweshe. Siku hiyo ilikuwa ni mchana baby, nipo jikoni. Nimemtuma dada dukani. Mlango umegongwa. Nilivyokuwa nimefungua nikawa nimemkuta Benja. Sikuwa na uhakika kama alikuwa amekufuata wewe, nadhani ulimwambia kama ungesafiri. Endelea. Ahmed alikuwa makini kusikiliza maelezo ya Yusrat. Hasira zikawa zimeanza kumpanda taratibu, kwani hakuamini kama Ngoi angeweza kufanya kitu kama hicho cha kutaka kumbaka mkewe. Yusrat hakuishia hapo, akazidi kuongeza chumvi akisema kwamba Ngoi alikuwa akimtaka tangu siku nyingi sana. Kwa nini hukuniambia kama anakutaka? Niliogopa. Alinipigia simu leo pia alisema kwamba atafanya juu chini uniache. Yusrat akajiwahi ili ajihami. Bomu alilokuwa analitengeneza aliamini kwamba lilikuwa ni kubwa na muda mfupi lingeenda kulipuka kwa sababu alimjua fika Ahmed. Ni kweli alikuwa kama ametabiri vile. Ahmed akaomba ufunguo wa gari na kutoka nje. Akafungua mlango, alivyoingia tu akahisi kuna kitu cha tofauti. Kwanza kiti cha dereva kilivutwa sana kwa nyuma. Alivyoangalia geji ya mafuta akakuta ni tofauti na alivyoiacha. Alama ya kiulizo kaja kichwani, nani alikuwa ametoa gari? Hapo hapo akashuka ili kujiridhisha, akaangalia chini akaona kuna alama za matairi. Hapo ndipo akapata jibu la swali lake kwamba gari lake lilitoka nje. Akamezea na kuingia ndani kisha akapiga honi. Hadima akatoka na kufungua geti. Alifika getini kabla ya kutoka akasimamisha gari na kushusha kioo. Nani alitoa gari? Ilikuwa ni swali kwa limemlenga Hadima. Hakujibu chochote, kila kabaka anamtazama Ahmed. Sijui baba, lakini lilitoka. Sina uhakika. Sio kwamba Hadima hakuelewa kitu kinachoendelea, bali hakutaka kuongea chochote kile. Okay, Ahmed akanyaga mafuta na kuchukua simu yake, ambapo hapo alimtafuta Ngoi hewani akitaka waonane mikasa. Umerudi? Ngoi akauliza kwa mshangao. Ndio, mbona unashangaa? Sikutegemea. Sawa, nakuja. Ngoja nimwachie kijana hapa duka. Utanikuta. Hakukuwa na maongezi marefu sana, simu ikakatwa. Kama alivyotarajia ndivyo ilivyokuwa. Ahmed akawa ni wa kwanza kufika eneo la tukio. Dakika 10 baadaye Ngoi akafika na yeye. Pole na safari, Ngoi akasema, lakini Ahmed hakuonyesha uchangamfu kama siku zote. Najua ulitamani nife ili umchukue mke wangu. Sentensi ilikuwa ni mshale wa moto. Benjamin akapigwa na butwaa la waziwazi. Sikiliza Benjamin, wewe ni rafiki yangu sana, lakini ninachokuomba kuanzia leo sitaki ukanyage kwangu. Namba yangu kwenye simu yako futa, tusiwasiliane tena. Nyamaza nimalize. Hali ya hewa ikawa tayari imebadilika. Ahmed aliongea kwa kufoka, hiyo ikafanya wateja walioko ndani ya baa hiyo waangalie. Alivyomaliza kutoa dukuduku lake akasimama, lakini Benjamin akamzuia kwa kumshika mkono. Ahmed, kaa chini, uniambie nini tatizo. Siwezi kuambia kwamba hujui ulichokifanya. Ahmed, hebu kaa chini. Ahmed, hebu kaa chini. Benjamin akatumia busara zote, hakutaka kuonyesha jazba.
akitaka kujua nini tatizo. Hapo ndipo Ahmed akafunguka bila kukwepesha. Akasema yote kwamba Benjamin alikuwa anataka kumbaka mkewe. Akahitimisha kwa kusema kwamba anamtaka kimapenzi. Jambo hilo likamshangaza sana Benjamin. Hata hivyo alipanga asiropoke, lakini ilibidi afunguke na kusema ukweli kilichotokea. Na niliwakuta wanafanya mapenzi ndani ya gari lako kwa macho yangu mwenyewe. Yusra atakaa amemwaga mboga Benjamin Ngowi akamwaga ugali na maji ya kunawa. Japokuwa Ahmed alisikia maneno hayo, lakini badala ya kukasirika akatabasamu. Benjamin, usinifanye mimi mtoto mdogo. Kwa hiyo unatunga ili nimwache mke wangu. Kwa taarifa yako siwezi kumwacha. Ahmed, kama kweli unataka kumjua mwenzi wako, fanya jambo moja. Ngoja nikwambie cha kufanya. Benjamin Ngowi akatoa mbinu, akamwambia jinsi ya kuweka mtego ili wa mnase Samir. Japokuwa Ahmed alionyesha kugoma, lakini baadaye alikubali. Siku tatu zilipita, Yusrat akajua kila kitu kipo sawa na hali ya hewa tayari imetulia. Mbaya zaidi, Ahmed akampumbaza akimuonesha kila aina ya mapenzi. Akajifanya kila kitu kimeisha na tayari alimfunza adabu Benjamin Ngowi. Siku ya nne ilivyofika akamwaga mkewe akimwambia kwamba atasafiri na kurudi kazini mkoani Kilimanjaro. Okay baby, mimi napanda pikipiki ili niwahi ndege, naona nimechelewa sana. Ahmed akamwambia mkewe siku hiyo mchana. Akaangalia saa yake ikaonekana kama mwenye haraka sana. Darling, muda wote ulikuwa wapi? Sikuangalia vizuri tiketi kama ndege inaondoka muda huu. Sawa baby, safari njema. Akiwa mwenye haraka akatoka nje na kutafuta pikipiki. Pembeni upande wa pili kulikuwa na magari mawili, moja ni Land Cruiser na jingine Nissan Patrol. Magari hayo yalikuwa hapo kwa ajili ya kazi maalum ambayo Ahmed alikuwa amesuka. Ahmed hakupanda pikipiki ili aende uwanja wa ndege kama alivyokuwa amemwaga Yusrat, bali akaenda kusimama Riverside. Hapo alishuka na kuingia kwenye kibanda kimoja cha muuza chips na kukaa. Mtaniambia kinachoendelea. Poa. Ulikuwa ni ujumbe mfupi aliokuwa ametuma Ahmed kwa watu wake alioweka nyumbani kwake ili wamkamate Samir. Hakuelewa ni kitu gani akifanye akimshika mwanaume huyo anayemmegea mkewe. Dakika 20 baadaye akatuma message kwamba Samir amefika tayari. Akakaa vizuri kujua kinachoendelea. Habari ya kusafiri kwa Ahmed ilikuwa ni njema sana kwake siku hiyo. Akamtaarifu Samili simuni baada ya Ahmed kutoka, akimwambia kodi pikipiki ili awahi. Samili bila kujua kwamba naingia ndani ya 18 za mke wa mtu na siku zake 40 tayari zimefika, akawasili kama siku zote na kupewa funguo za gari akaliwasha, huku pembeni akiwa amekaa Yusrat. Kila kitu kwao kilienda kama kawaida. Kitendo cha kulipita gari aina ya Land Cruiser, ambapo magari yao yakawashwa kwa safari ya kuwafuatilia nyuma. Baada ya kufika Riverside wakampakia Hemedi. Ndani ya gari hilo kulikuwa kuna wanaume 6 walioshiba na miili imejazia kama wacheza mieleka. Hawakuwa wanaume wa mchezo mchezo na walikuwa serious kweli kweli, hawacheki. Mbele nyuma ya usukani alikuwa amekaa Emmanuel Raymond Kikwabi, rafiki yake na Ahmed wa miaka mingi sana. Na ndio alikuwa ameratibu mchakato mzima wa kuwatafuta wanaume maalumu kwa ajili ya kazi hiyo. Kama tulivyoongea, kwanza pole kiongozi. Emmanuel Kikwabi akatoa pole huku macho yake akiwa mbele anatizama Verosa ya Ahmed ambayo ilikuwa inaendeshwa na Samili. Asiwezi kupoa mpaka nimkamate mwizi wangu. Ushawaambia vijana cha kufanya? Wanajua tayari, maana nipo nao kwenye Nissan kule kuna wengine 6. Huo mkuu wake lazima leo utawaka moto. Sijui kama ataweza kukaa mwaka huu yani wote. Emmanuel Kikwabi alizungumza kwa uchungu. Nyama waliokuwa wamepanga kumfanyia Samiri ulitisha mno. Ilikuwa ni lazima wamuingilie kimwili, wamfanyizie kwenye haja kubwa huku wakiwa wanamchukua video. Huo ndo mpango uliokuwa umepangwa. Muda wote Ahmed alikuwa ni mwenye hasira, hususan gari lake lilivyokuwa linaingizwa kwenye mashimo. Anaendesha gari langu anigongee mke wangu, bullshit. Hizi ni dharau. Ima, hebu nipe bastola yako. Ahmed akaona anashindwa kuvumilia, akataka bwana Ima amkabidhi silaha yake. Ahmed, ukikurupuka unamkosa. Hili swala niachie mimi. Yaani wewe kuwa mpole, ukikosea step hata moja tu unaharibu ushahidi. Huyu anatakiwa akamatwe kiintelijensia. Je, si ni muhuni? Inabidi akamatwe kihuni. Hapo Ahmed akapoa kidogo. Patamu hapo sana yani. Basi ilikuwa lazima kwanza wapite Sinza hoteli waliozoea kukutana na kufanya ngono, ndipo wazunguke mji. Hakujua kwamba nyuma yao wanafuatiliwa. Sio kwamba Samiri hakuona gari ya Land Cruiser, bali alijua ni magari tu ambayo yapo barabarani. Akalipuuzia. Walifika Sinza wakapaki gari na kuingia hotelini, huko akala raha zote za dunia. Yusrat alibiduliwa biduliwa huku na kule, kila kitu kikawa burudani kwake. Hakukaa sana, simu yake ikaita, mpigaji alikuwa ni mumewe. Nimefika mke wangu, uko wapi?
Ahmed alizungumza na kuuliza simuni baada ya simu kupokelewa. Hiyo ikamfanya Yusrat amtizame Samir. Niko nyumbani bibi wangu, pole na safari. Asante, nishapoa. Ndio natafuta taxi hapa niende Mwika. Ahmed hakuwa mkoani Kilimanjaro kama alivyoongea, bali alikuwa nje ya hoteli hiyo ndani ya Land Cruiser. Hasira zimemshika kooni baada ya mkeo kumuongopea yupo nyumbani. Akatamani ashuke akauwe mtu, lakini alizuiliwa asifanye hivyo. Moyo ulimuuma kwa sababu alijua ni kitu gani anafanya Yusrat ndani ya hoteli hiyo. Dakika 30 baadaye akamwona akiwa anatoka na mwanaume, tena kijana mdogo tu. Akamtizama kwa hasira, chozi la uchungu likamtoka. Samir Yusrat kama amepanga siku hiyo